Vipi, mambo freshi au sio? Mko poa? So much has been happening in the political and current affairs world. Of course we have been on a break, lakini kwa wale ambao wamekuwa hapa nipende kuwashukuru na kusema asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia mimi kwenye mitandao yangu ya kijamii. Lakini sasa we are officially back on our YouTube content. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea ku dissect what is happening in the political and current affairs world, au sio? Kwa hiyo kaa hapa tuweze tu kuelezana nini kinaendelea. Juzi kati amezungumza aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Of course baada ya impeachment alipata nafasi ya kuweza kujibu na akazungumza kwenye presa, lakini kitu ambacho kilitoka pale very unique ama very interesting ni alisema kwamba anachukua muda wa siku 45 kwenda kufanya mapumziko, especially baada ya rally hii ambayo anaifanya kule, ama atakuwa anaungana na viongozi wengine upinzani kufanya kule Western Kenya, au sio? Na kwa hilo amesema kwamba baada ya hapo watatokea kabisa na kujua kwamba msimamo wa upinzani uko hivi, na atakuwa anajua nani analengwa kabisa kuwa ndio flag bearer wa upinzani. Lakini zaidi ya hapo kuna kitu ambacho Senator Karen Nyamu, nominated Senator Karen Nyamu ameandika kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini watu wengi hawajalifuatilia sana, imechukuliwa tu poa, watu wameiwash under the carpet. Lakini hapa NAMISI MSWAHILI ndio tu we bring it in the know, watu wanajua kwamba hichi ndiye ameandika kwamba 45 days from now there will still be one non-presidential candidate in Kenya, kwamba ile ambalo Rigathi amesema halitafanyika sio kweli. Na akaendelea akasema, "I'm not a prophet, but in the near future Rigathi atasema two term." Sasa watu hawajiulizi kwa hili, mbona Karen Nyamu ameandika hivi, na kama ni kweli, kwa sababu yeye ni mtu ambaye movements zake kabisa ni za inner circle ya uongozi wa UDA, pengine anajua jambo ambalo watu wengine hawalijui, au sio? Kwa sababu sio rahisi tu mtu kuandika kwenye mitandao, hata kama inachukuliwa kama kimzaha, lakini hili ambalo ameandika Karen Nyamu inaonekana kabisa pengine anajua kitu ambacho anasema. Anasema kwamba na hiyo siku ikifika, mimi ndio nitamkaribisha officially team two term na hug moja mwecheche, au sio? Yani hug moto moto. Amesema, "Comment section, this is your chance to remind me I was nominated in room 360 and not elected. Na msisahau kunikumbusha pia bambam yangu ni mattress." Mambo mengi tu ambayo ameandika hapo Karen Nyamu, watu watajitafsiria wengine alikuwa anamaanisha nini, lakini ile ambalo amesema kwamba huenda Rigathi Gachagua akasema two term before 2027, je, linawezekana? Na akisema je, viongozi wengine wa upinzani wapo tayari kuendesha ama kuliendeleza lile jahazi la upinzani bila ya Rigathi Gachagua, ambayo itakuwa inaharibu hesabu sana za kura kutoka Mount Kenya, au sio? Kwenye siasa za Kenya wanasema kwamba there are no permanent enemies, there are no permanent friends. Leo unaweza kuwa na huyu, kesho uko na mwingine. Sijui kama hili linawezekana. Wewe katika tathmini zako unaweza niachia pale kwenye comment section, una feel vipi kuhusiana na hii kauli ambayo ameachia Karen Nyamu kwenye mitandao yake ya kijamii? Huenda likatokea, na likitokea itakuwaje kwenye hesabu za viongozi wa upinzani, au sio? Mimi naitwa NAMISI MSWAHILI. Una make sure una subscribe on this channel, unapata all information, all trending topics, zile moto moto story kabisa, zile ambazo ziko hidden chini ya carpet tunaziweka ndani ya NAMISI MSWAHILI YouTube channel. Kwa hiyo una subscribe, una like, una share ili unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata hizi video zikidondoka. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Wawache. Hakuna fitina, hatutaki fitina Kenya.
A place that people can enjoy, a place where enterprise can grow.
Be busy in our work as leaders are also busy executing their mandate.
These are the teachers that mark all these exams once they are administered.
Keep the noise away.
I can submit without fear of contradiction that so far it is working.